Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wa sallallahu ala sayyidina Mustafa wa ba'd. Leo tumerudi tena katika pori hili la Ndijani kama mnavyoliona, ambalo tunakuja kuelezana tofauti nyingi za miti ambayo imetuzunguka pamoja na faida zake. Wiki iliyopita tulizungumzia mti wa mnanuzi, faida zake, vipi tutautumia katika masala mazima ya tiba za kichawi, majini, hata hasadi zilizotuzunguka. Leo inshallah tupo tena na mti huu ambao unauona hapa mbele yangu. Huu ni mti ambao una majina matatu katika uwanja mzima wa tiba. Leo tutaelezea faida ya huu mti kama unavyouona. Huu wote ni mti mmoja kuanzia hapa mpaka huu ambao uko mbele yangu. Huu mti una majina matatu katika milango mizima ya tiba au katika masala mazima ya tiba. Jina la kwanza huu mti kama unavyoona unaitwa mfyagia uwanja. Jina la kwanza huu mti unaitwa mfyagia uwanja. Lakini jina la pili huu mti vile vile unaitwa mfyagia maradhi. Jina la pili unaitwa mfyagia maradhi. Jina la tatu huu mti unaitwa mfyagia ua. Mfyagia ua. Tutaelezana kwanza kwa nini huu mti ukapata majina yote matatu. Kwanza ukaitwa mfyagia uwanja, pili ukaitwa mfyagia maradhi, na tatu ukaitwa mfyagia ua. Tutapeana sababu za mti huu kuitwa majina haya yote matatu. Baada ya hapo tutapeana faida za huu mti katika masala mazima ya tiba za maradhi ya kijini, maradhi ya kibiolojia na maradhi yasiyokuwa ya kibiolojia. Kwanza tujue kwa nini mti huu ukaitwa mfyagia uwanja. Ni kwa sababu wazee wetu wa zamani walikuwa wanapendelea kutumia mti huu kama ni fyagio la kuweza kusafishia sehemu ya mbele ya uwanja wa nyumba yake. Kwa nini wakafanya hivyo? Mbele ya kipindi hichi kinavyoendelea utajua kwa nini ukatumika kama ufyagio wa kufagilia uwanja. Lakini vile vile kwa nini mti huu ukaitwa mfyagia ua? Wazazi wetu walikuwa wakitumia mbali kama ni mfyagio wa kufagilia sehemu ya ua wa nyumba yao. Kwa nini wakawa wanatumia? Tutajua mbele tutakavyoendelea. Lakini na jambo la tatu, umeitwa mfyagia maradhi. Kwa nini ukaitwa mfyagia maradhi? Hili ni jina moja kwa moja la kitiba na limepewa jina hili kutokana na kazi yake inayofanya katika kufyagia au kuondosha maradhi katika mwili wa mwanadamu. Kwanza tujue mti huu unaweza ukamtibu mwanamke ambaye anasumbuliwa na tumbo la zingizi. Kama unasumbuliwa na tumbo la zingizi, tumbo lile ambalo linakuuma pale unapoingia katika ada zako, mti huu utakusaidia kuweza kujitibu. Lakini vile vile mtoto anayelia sana usingizini, mti huu utaweza kumtibu mtoto yule. Lakini vile vile mtu ambaye anasumbuliwa na jini mahaba ambaye anamfanya mimba zake zinaharibika, vile vile anahisi anaingiliwa usingizini, vile vile jini yule anapanda usiku na kumgombanisha yeye na familia yake au na mumewe, mti huu utaweza kumtibu. Lakini vile vile mtu mwenye sihiri katika tumbo lake, unahisi vitu vinazunguka katika tumbo, mti huu utaweza kukutibu. Vipi utajitibu? Kupitia mti wa mfyagia maradhi. Njia ya kwanza, tuje moja kwa moja kwa mtu mwenye tatizo la jini mahaba. Jini mahaba ni jini wa aina gani tunamzungumza hapa? Hapa tunamzungumza jini ambaye wewe kila unapobeba ujauzito mwanamama, ikifika mwezi mmoja, miezi miwili, ima utahisi umeingiliwa usingizini, ima utahisi mtu amekukanda tumbo, ima utahisi kitu chochote, lakini baada ya hapo mimba ile itatoka. Kuna watu washabeba ujauzito si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, si mara nne, na zote zinatoka ima kwa kuota ndoto au kwa kutokezewa na tatizo lolote au njia yoyote itakayomtokezea, mimba ile inatoka. Ukijiona na hali hii, basi mti huu wa ufyagio maradhi unaweza ukakusaidia. Vipi mti huu utamsaidia mtu mwenye tatizo la jini mahaba ambaye anaharibu mimba, jini mahaba ambaye anakula ujauzito, jini mahaba ambaye anamuingilia usingizini? Toka moja kwa moja nyumbani kwako, njoo kwa manuizi. Kwa manuizi vipi? Toka nyumbani, sema moja kwa moja na kwenda kuchuma mti huu kwa ajili ya kunisaidia tatizo nilokuwa nalo, au na kwenda kumchumia mtu fulani huu mti ili umsaidie katika maradhi haya ya jini aliyokuwa nayo. Ukifika katika mti huu, angalia ninavyouchuma. Angalia huu mti ninavyouchuma. Ukifika katika manuizi yako, ukamate huu mti kama unavyoona nilivyokamata mimi hivi. Baada ya kuukamata hivi, uchume katika njia hii ninayochuma mimi. Umeona? Nimevuta kutoka juu kuja chini mpaka nikayapata majani haya. Nikavuta mwingine kutoka juu kuja chini mpaka nikatoa majani. Nikavuta mwingine kutoka juu kuja chini mpaka nikatoa majani.
Chuma kiasi cha wingi wa majani ambayo yatajaa katika kiganja chako cha mkono. Baada ya kuyachuma, rudi nayo nyumbani, kayaweke sehemu ambapo yatakuwa hayapati jua kwa muda wa siku 3. Maana yake haya majani hayatakiwi yakauke, yanatakiwa yanyauke. Vizuri zaidi ukiupata mti huu ambao tayari umeshaota mbegu. Huu mti una sifa ya kuota mbegu humu katika pembe zake za majani. Kila linapoota jani mti huu, jani lile linakuja na mbegu. Sasa ukiupata ambao ushaota mbegu, utapata majani pamoja na mbegu zake. Kwa muda wa siku 3 yaweke yanyauke. Baada ya kuyaweka yamenyauka kwa muda wa siku 3, nenda katika duka la dawa, mwambie akupe dawa inayoitwa Haltiti. Kuna dawa rangi ya manjano inaitwa Haltiti. Ukishachukua Haltiti, mwambie akupe na kwato za punda. Kuna dawa inaitwa kwato za punda. Hii kwato za punda unaambiwa dawa ni zile zile kwato za punda unayemjua wewe. Huyu punda kwato zake zinauzwa kwenye maduka ya dawa kama ni dawa. Chukua kwato za punda zitwange, ziwe vipande vidogo vidogo. Chukua Haltiti, chukua na haya majani ya fikiche fikiche yakatike vipande vipande baada ya kwamba ishanyauka. Baada ya hapo, hii dawa atatumia mgonjwa huyo mwenye tatizo la jini mahaba au mtu ambaye mimba zake zinaharibiwa kichawi, pale anapojihisi tu amebeba ujauzito atatumia hii dawa kama ni mafusho ya kujifukiza. Hii itaitwa ni fusho la mjamzito ambaye anaharibu ujauzito. Kwa hivyo hii itakuwa ni faida ya kwanza ya mti huu wa ufyagio. Tukiendelea na mti huu wa mfyagio, tuje katika faida ya pili. Kwa mtoto ambaye usiku akilala analia sana, ima mtoto yule anasumbuliwa na tumbo la mshipa, au mtoto yule analia kwamba anaona vitu vinamtembea usiku, au anaona vitu ndani ya nyumba vinatembea, au mtoto yule anatishwa. Njoo mpaka katika mti huu wa ufyagio kwa manuizi yako. Kama tunavyosema, dawa yoyote unapoichuma kwa ajili ya matumizi ya kuitumia, hakikisha dawa ile unaichuma kwa nia. Dawa haichumwi tu kama unavyokwenda kwenda ukachukua kitu dukani ukaondoka. La, dawa yoyote inachumwa kwa nia. Weka nia yako kwa Mwenyezi Mungu kwamba unataka kuichuma dawa, hapo ndiyo dawa hiyo itafanya kazi. Njoo katika mti wako wa ufyagio, ukifika ung'oe. Ung'oe kama hivi unavyoona nilivyoung'oa mimi huu. Ng'oa mti wako wa ufyagio kama huu. Baada ya kuung'oa mti wako wa ufyagio kwa mtoto ambaye analia sana usiku, mti huu huu mmoja ambao umeung'oa ukate hapa. Ukisha ukata, chukua huu mizizi yake, ng'oa miti yako mitatu, chukua mizizi, chukua na mti wake wa juu. Ukifika nyumbani kwa mtoto yule ambaye analia sana usiku, ima ana tumbo au kitu anakiona kibaya usiku au anatishwa, kamchemshie hii mizizi, halafu mpe vijiko viwili asubuhi, viwili mchana, viwili jioni, kwa mtoto mdogo ambaye mwaka kushuka chini. Mwaka kupanda juu, mpe nusu kikombe cha kahawa asubuhi, mchana, jioni. Ule mti utakaobaki juu uchemshe maji yake, mkogeshe asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, huu mti utamsaidia mtoto huyo ambaye analia usiku, ima ana jini mbaya anamsumbua au tumbo la mshipa mtoto yule linamsumbua. Hii ni faida ya pili ya mti huu wa ufyagio. Tukija faida ya tatu ya mti huu wa ufyagio, kwa mtu ambaye ana sihiri tumboni, anahisi kitu kinamtembea katika tumbo lake. Na ukiambiwa na sihiri tumboni, nini maana yake? Kuna watu wakilala usiku anaota analishwa vitu usingizini, lakini kuna watu wakilala usiku anaota anakwenda katika sehemu za shughuli anakula. Kuna mtu akilala usiku anaota yeye amekwenda katika mikusanyiko ya watu anakula chakula, ima anakijua au hakijui. Na katika hivi vyakula vina aina tofauti mtu anapokula usingizini. Ukijiona unakula nyama katika usingizi wako ina maana nyingine. Ukijiona unakula wali katika usingizi wako ina maana nyingine. Ukijiona unakula vyakula vya baharini vina maana nyingine. Tuchukue mfano wa nyama. Mtu yoyote anayelishwa nyama msingizini ni mtu wa aina tatu. Ima mtu huyu anataka kutolewa msukule, au mtu huyu anataka kutolewa kufanyishwa kazi usingizini, au mtu huyu anataka kutolewa kwamba usiku anachukuliwa na kwenda kufanyishwa kazi halafu anarejeshwa. Huyu ndio mtu ambaye analishwa nyama. Na mara nyingi mtu anayeota ndoto za kwamba anakula nyama usingizini, akiamka asubuhi kachoka, mwili wote unamuuma, kwa sababu ana sifa ya kuchukuliwa usiku kwenda kufanyishwa kazi, akarejeshwa asubuhi, anakuwa hawezi kufanya kazi, hawezi kutembea, hawezi kufanya lolote, anaona anapata uvivu, kumbe usiku mzima alikuwa anafanyishwa kazi. Sasa mtu ambaye Usiku anafanyishwa kazi, anakula usingizini, ana possibility kubwa au kuna asilimia kubwa ya kupata sihiri katika tumbo lake, kwa sababu vile vyakula anavyolishwa vile ni sihiri, vyakula vya kichawi ambavyo analishwa ili jini kupewa nguvu katika mwili wake wa kuweza kumtoa usiku bila kujijua. Ukijiona tatizo hilo, njoo moja kwa moja katika mti wako huu wa ufyagio. Ukifika katika mti wako wa ufyagio, ung'oe. Ukishaung'oa mti wako wa ufyagio kama unavyoona huu, angalia vizuri. Mara ya kwanza tulichukua mzizi na mti wa juu wote, tukaenda tukachemsha kwa ajili ya kumkogesha mtoto, mzizi tukampa anywe. Mtu mwenye sihiri hatutumii mzizi wala hatutumii majani, tunatumia hichi kigogo chake kama unavyokiona. Utaing'oa hii miti mingi, utakata hivi vipande vyake vya vigogo vyake, ng'oa miti 7. Halafu kila mmoja chukua kutoka kwenye mzizi mpaka yanapoanza majani, shina lake likate, kata miti 7. Ukirudi nyumbani kaichemshe na ubani dhakar. Nenda katika duka la dawa asili, mwambie akupe ubani dhakar. Baada ya kukupa ubani dhakar, chemsha na hivi vishina vya mti huu wa ufyagio. Baada ya kuchemsha na vishina vya mti wa ufyagio, uweka maji yako ya lita 2 yasomee. Maji yale ya lita 2 ambayo utachemshia yasomee aya za kubatilisha uchawi. Kama huzijui, siku hizi watu wote wana simu kubwa za kuperuzi. Ingia katika Google, andika aya za kubatilisha uchawi, ima kwa Kiswahili au kwa Kiarabu, andika ayatul ibtalu sihri, zitakuja zimewekwa, utazichukua, utazidownload. Baada ya dawa yako kuichemsha, utaisomea. Baada ya kuisomea dawa hii utatumia kunywa na kupaka kwa muda wa siku 11. Hii kwa mtu ambaye ana tatizo la sihiri zinamtembea katika mwili wake. Tumalizie na mtu wa mwisho kutokana na muda. Mtu wa mwisho tumesema kwa mwanamke anayesumbuliwa na tumbo la zingizi. Yeye tumbo mara nyingi linamuuma anapoingia katika ada zake, au hata kama hayupo katika ada zake, ana kawaida ya kuumwa na tumbo chini ya kitovu. Na ubaya wa tumbo la zingizi linaweza likasababisha mwanamke kukosa kizazi. Na tumbo la zingizi limegawika katika sehemu kuu mbili. Kuna tumbo la kawaida ambalo mwanamke analipata kama damu yake kuwa chafu, au anapokwenda katika siku zake mabaki ya damu yake yanapelekea tumbo lile kuwa linamuuma. Lakini kuna tumbo la zingizi linalotokana na jini. Kuna wanawake wana majini ambayo wamewafunga katika vizazi vyao. Jini yule anampelekea kila anapokaribia katika siku zake, basi tumbo linakuwa linamuuma sana. Jini yule anampelekea anakosa kizazi, anapata siku zake, lakini maumivu anayoyapata yanampelekea kukosa kizazi, anakuwa hawezi kupata mtoto. Akaenda hospitali anaambiwa hana tatizo lolote, anamaliza vipimo vyote, anamaliza madaktari wote, anamaliza dawa zote, hana tatizo, lakini tumbo linamuuma kila anapokaribia kuingia katika ada zake au anapoingia katika ada zake. Yeye atakuja moja kwa moja katika mti huu, au mtu atakuja atakata mti huu, atamchumia mizizi. Mwanamke mwenye tatizo la zingizi au anasumbuliwa na jini ambaye anamuumisha tumbo wakati wa kupata ada zake, kwa sababu sifa ya majini mahaba wana sifa ya kukaa katika tumbo la mwanamke katika sehemu ya kizazi ili kumzuilia asipate kizazi. Kwa hiyo njoo mchumie mizizi hii 7. Ng'oa miti ya saizi kama hii, si lazima ng'oe mikubwa. Ng'oa miti 7, chukua mizizi yake 7. Baada ya kuchukua mizizi ya mti wa mfyagio 7, rudi nayo nyumbani. Chukua karafuu chembe 7, mizizi 7, karafuu chembe 7. Chemsha pamoja na maji lita 1.5. Baada ya kuichemsha pamoja mizizi 7, karafuu 7, dawa hiyo itatakiwa isomewe aya za ruqya. Vile vile aya za ruqya zipo katika vitabu tofauti, lakini kwenye simu zetu pia zipo, ukizidownload unazipata, zipo sahihi. Andika aya za ruqya. Baada ya dawa yako kumaliza kuichemsha, isomee aya za ruqya. Baada ya kuisomea aya za ruqya, atatumia dada huyo au mama huyo ambaye ana tatizo la tumbo la zingizi, ima linatokana na jini au ni tumbo la kawaida, atakunywa kikombe asubuhi, kikombe jioni kwa muda wa siku 7. Ndani ya siku 7 atatumia kila anapoingia katika ada zake. Zikikaribia tu atatumia siku 7 kwa awamu 3. Manake atatumia atakapokaribia ada zake mara hii atatumia, mwezi ujao atatumia, na mwezi ujao atatumia. Atatumia siku 21 kila mwezi kwa muda wa siku 7. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Hizi ndio baadhi ya faida ya mti huu wa ufyagio. Lakini vile vile tumalizie ya mwisho. Kuna moja nilikuwa nimeshaisahau. Kwa nini mti huu ukaitwa mfyagia ua au mfyagia uwanja? Mti huu ni kiboko ya wachawi ambao wanamwaga sihri katika majumba yetu. Kuna uchawi unaitwa sihri marshush, uchawi wa kurashiwa katika nyumba.
Kuna watu wanakuja usiku wanafanya mambo yao katika nyumba yako, halafu nje wanakumwagia dawa, dawa ile ukiikanyaga ikudhuru. Wazazi wetu wa zamani walikuwa wakifyagia nyumba zao mbele kwa kutumia mti huu, kwa maana ilikuwa hawautumii tu. Hata zamani mafagia njukuti yalikuwepo, lakini kwa nini walikuwa wakiutumia huu mti? Kwa sababu mti huu unapong'oa pamoja ukaukusanya ukawa mwingi, lakini unaong'oa kwa nia ya manuizi ya kufyagia aina yoyote ya uchawi ambao umemwaga katika nyumba yako. Unaong'oa mwingi, unaukusanya, unakuwa kama fyagio. Wazazi wetu kama ulikuwa unapeleleza asubuhi wakifyagia kupitia mti huu, basi anafyagia ndo sehemu ambayo yeye anakanyaga. Kama anaamka anafyagia hivi, anafyagia huku anakwenda mbele, hatoki akaenda mpaka mwisho akaanza kufyagia kurudi, anafyagia kwenda mbele. Maana yake kama kumemwagwa kitu chochote kibaya ili kikudhuri katika nyumba yako, katika uwanja wako, katika ua wako, mti huu ukifyagilia unaondosha sihiri zote za kumwagwa, sihiri zilizowekwa kwa ajili ya kurashiwa ili ukanyage upate maradhi. Kupitia mti huu wa ufyagia uwanja unasaidia kusafisha, ndio maana ukaitwa mfyagia ua au mfyagia uwanja. Kwa hivyo inshallah tuombe Mwenyezi Mungu atuondoshee hii mitihani ya wachawi, hasadi na maradhi tofauti yaliyotukabili katika maisha yetu. Tusiache kufuatilia vipindi vinavyofuata, tusiache kusubscribe na kulike ili tuweze kupata faida za kila aina ya matibabu yatakayokuja ya miti. Leo tumezungumza mti wa mfyagia ua. Inshallah usikose kipindi kinachofuata, tutakuja kuzungumza mti mwingine katika miti ambayo imetuzunguka hapa. Kuna miti mingi hapa tunaiona. Huu wa nyuma yangu ni mti ambao unaitwa mkwamba. Ni kiboko sana ya mapenzi, watu wenye matatizo ya mahaba. Lakini vile vile kuna miti unaitwa mshinduzi, kuna mti mwingine hapa pembeni yangu huu hapa mbaazi pori. Yote tutakuja kuizungumzia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tupate faida za miti hii yote ili tuweze kujitibu wenyewe kupitia miti iliyotuzunguka. Kwa hivyo leo tuishie hapa, inshallah tukutane katika kipindi kinachofuata.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.